Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kiongosi ambaye ameifanya leo katika wilaya hii ya Bariadi kutembelea migodi inayochimba dhahabu katika kata ya Dutwa pamoja na mgodi wa dhahabu Ikinabushu. Kero kubwa ambayo mkuu wa mkoa ameweza kuelezwa na wachimbaji wadogo katika migodi hii ni juu ya utaratibu usioridhisha wa ugawaji wa mawe yenye dhahabu, lakini pia changamoto ya barabara pamoja na umeme katika migodi hii.
Tatizo letu ni maji. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na safu yako, tunaomba utusaidie umeme ufike mara moja, tunateseka.
Halmashauri ambayo inakusanya mapato kupitia mkurugenzi wetu Mheshimiwa Haridi inapata mapato hapa kwa mfuko mmoja shilingi 1000, lakini bado hatujui uko mbele. Angalia barabara zilizoko. Kwa mfano imetokea accident, vijana wangu ambao wanahusika na uokoaji tunashindwa kuokoa maisha ya binadamu wenzetu ambao wanafanya kazi ya kutumikia taifa, na matokeo yake wanafia njiani kulingana na barabara unazoziona.
Unanunua mawe katika mgao inakuwa kama tarehe 5. Alafu unamaliza wiki 2 bila kusambaziwa huo mzigo, na unajikuta una wanafunzi, una hela ya kula, kulala gesti, kila kitu kinakutegemea. Ina maana tunaomba kwamba serikali na sisi tusikilize. Tunaponunua mawe ya serikali, mimi nimenunua mawe ya Mlaaba. Ninaomba inapochukua muda huo huo Mlaaba unipe mawe yangu niende nikasage nione kilichomo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba kero yangu. Naomba wamama felo itoke kila siku ili tupate mzunguko wa hela, maana tunagawiwa mara moja kwa wiki.
Wakina mama tumepangiwa muda wa kuingia saa 1 asubuhi, na kina baba wapo wanunuaji wa felo. Wakina baba wanawahi muda, wanaingia saa 12, nakuta wameshapiga chabo na wameshanunua felo. Wakina mama tunapoingia tunakuta felo imefanya nini, imeshanunuliwa. Nilikuwa naomba tupangiwe muda maalum, kama ni kuingia saa 1 wote na kina baba tuingie saa 1 ili tuwepo kwenye mnada wote.
Swala la felo akina mama, zamani kulikuwa na changamoto hapa kubwa sana. Mlikuwa mnasubiri wiki 2 hadi wiki 3. Nimeelekeza sasa hivi felo tunagawa mara 3 kwa wiki. Na nimewaambia wakurugenzi, kama upatikanaji wa felo utakuwa wa kutosha, ofisi yangu iko tayari kugawa kila siku. Migodi hii ipo kwenye familia moja. Tunapokuwa tunagawa kwa mfano B2, wa familia wanasema ya kwamba inabidi tusitishe B4, tusigawe, tusubiri. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata ugumu kutoka kwenu. Mimi maafisa wangu mnawaona, nadhani kila siku mnaona gari ya serikali iko hapa ya madini kuhakikisha kwamba inatoa huduma. Kwa hiyo niwaombe kero zingine mzitatue wenyewe ili mimi mnirahisishie.
Hapa kumekuwepo na watu wamelalamika na wote tumewasikia. Wapo watu wamedhulumiwa, wamerejeshewa hela yao. Uongo kweli? Hilo jambo ni zuri ni baya? Wangapi wanasema ni jambo jema? Kwa hiyo wote tubarikiwe kwa kutenda nini? Haki za watu wetu. Piga makofi mengi. Nitoe tu maelekezo kwa RMO kwamba watu wote waingie kwa muda huu mmoja bila kupendeleana. RMO tumeelewana bwana? Kwa kuanzia kesho kama ni saa 1 wote saa 1 waje. Kama ni saa 12 waje saa 12. Kama ni saa 10 waje saa 10. Na hilo limeisha. Hapa mmetoa changamoto, TANESCO amesema, na mimi nikuombe meneja wa TANESCO, pamoja na yote hapa umeme uje. Vyovyote mtakavyofanya umeme ufanye nini? Ufike, kwa sababu mkiweka hapa umeme na nyinyi mnapata mapato. DED umekiri hapa mnapata nini? Mapato. Ni hela au sio?
Hela.
Hela. Unazitaka au huzitaki?
Nazitaka.
Barabara yote hapa.
Sawa.
Sawa bwana?
Sawa.
Umesema nikija nitakuta hapa barabara.
Kabisa.
Mwezi ujao nitakuja nikute barabara. Kwa sababu umesema nikija, so mimi nadhani DC nitakuja mwisho wa mwezi wa 3.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti.
Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.